Tangu tuwe watoto kufika umri huu hatukuwahi kuwa na siasa chafu kama ambayo tunaianza kuiona katika taifa letu la Kenya, na ndio sababu leo tumesimama hapa kutoa wito wetu kwa wale ambao ni viongozi na wale wanaonuia kuwa viongozi kwamba lugha wanaoitumia sio lugha mzuri, lakini tumezoelea kuona ya kwamba wanasiasa wanapofika madhabahuni wanachukua madhabahu yanakuwa yao, wanaanza kutusi wengine kwa madhabahu. Hili ni swala ambalo nauliza maaskofu, makasisi, wachungaji wote ambao wanasimamia makanisa kwamba lazima mwanasiasa akiwa anakuja kwa kanisa lako upeane guidance ya kwamba kuna maneno inatamkwa kanisani na maneno ambayo haiwezi kutamkwa kanisani.
Amani. Na wakati kiongozi yoyote ambaye watu wanaamini anasimama mahali na kutoa matamshi isiyofaa, inaweza leta vita, inaweza leta kutengana, inaweza leta ukabila. But tungependa kama kanisa, tungependa Kenya iwe na amani na tuwe na lugha moja.
Ule wakati wa usiku unapatikana kwamba watoto wengi wenye wamekosa kuenda shule wanajihami na vyombo mbalimbali kama mapanga nini, ili wahatarishe maisha ya wale wanaotembea.
Huu sio wakati wa kutegemea wanasiasa kuleta pesa katika makanisa. Kanisa pia iwe na njia patala ya kuweza kupata pesa ya kusaidia washiriki na kujiendeleza. Haswa kama chusi tumeenda mpaka tumekundua na tumeelewana na serikali ya kwamba vichinjio vyetu havitasimamiwa tu na ndugu zetu Waislamu, bali hata Wakristo tuko na nafasi.